Tuko nchini Japani hapa kwenye jiji la Tokyo kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hii hapa Japani, Mheshimiwa Abe. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitarajiwa kuja, lakini kutokana na majukumu mengi alionayo alinituma kuja kumwakilisha. Na leo hii nimepata nafasi ya kukutana na waziri mkuu wa nchi hii kwa lengo la kumpa salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kumhakikishia mahusiano yetu kati ya Tanzania na Japan kuwa ni mahusiano endelevu katika sekta zote, na tutaendelea kuimarisha mahusiano haya kwa kuwa tayari tuna balozi za nchi zetu kwenye nchi zetu pia. Nimepata nafasi hiyo pia kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mnatambua kwamba nilipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu huyu huyu kwa njia ya mtandao nikiwa Tunisia wakati wa kikao cha TICAD 8. Tulizungumza mambo kadhaa, lakini leo tumeendelea kusisitiza kwa sababu tumepata nafasi ya kukutana ana kwa ana. Moja ni swala mahusiano, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameniagiza nimhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutaimarisha diplomasia yetu katika sekta mbalimbali. Lakini mbili ni hiyo ya kumpa pole yeye mwenyewe, familia ya marehemu Mheshimiwa Waziri Mkuu Abe, lakini pia Wajapani wote kwa msiba huu mzito na dunia nzima kwa wale walioguswa na msiba huu. Tumefanya hayo, nimemhakikishia, nimefikisha salamu hizo, lakini baadaye tumeendelea kukumbushia yale yote ambayo tumezungumza nchini Tunisia. Moja ni kutekeleza kwa miradi waliokuwa wameahidi kupitia mikutano hii iliyoandaliwa na nchi ya Japani kwa nchi za Afrika, kuanzia TICAD 6, TICAD 7 na TICAD 8. Tunayo miradi kadhaa ambayo tulipeleka kwenye timu ya wataalamu wa uchambuzi na tayari TICAD 6 na TICAD 7 tulishaanza kutekeleza miradi, bado miradi mitatu ambayo tumezungumza nao na leo ametuhakikishia kwamba analeta fedha za kukamilisha miradi hiyo, nayo ilikuwa ni bandari ya Kigoma, mradi wa maji Zanzibar, pamoja na barabara inatoka Arusha kwenda Holili.